Kufuatia vifo vya watoto wawili waliogongwa na gari na kufa papo hapo walipokuwa wakitoka shuleni. Ali Chete na kina cha taarifa hiyo.
Kulingana na Alfred Tereri ambaye alishuhudia kisa hicho, anaarifu kwamba gari hilo lilikuwa linatoka Kericho mjini kuelekea Ainamoi lilipopoteza mwelekeo na kugonga mmoja wa wafanyikazi wa malori kabla ya kuwagonga watoto hao.
Kuna gari ambayo ilikuwa inatoka town na ilikuwa inakimbia kwa speed sana. Kwanza iligonga mtu ambaye ni makanika, na wakati sasa ilimgonga huyo jamaa akachange direction, na watoto walikuwa mbele ya hiyo driver mbele yake. Sasa wakati sasa akikuja hivi, watoto walikuwa mbele yake. Sasa akaanza sasa kusukuma watoto kutoka hapa mpaka kwa Agrovet.
Alex Koskei mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi ya Progressive Chepchep Academy alifariki papo hapo, naye Martin Kipchumba ambaye ana miaka 11 alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Mediheal Eldoret. Watoto hao walikuwa wametembea tu umbali wa mita 200 ambapo walikutana na mauti hayo. Willy Mutai ambaye ni mjomba wa watoto hao amesema kuwa familia imepoteza watu muhimu waliokuwa na ndoto nzuri za kutimiza maishani, kwani wote wawili walikuwa wanataka kuwa marubani.
One unique thing with these young boys was they like these piloting issues. They watch issues such as and they will say, I want to be a pilot, and you could see even all the photos wherever you go anywhere, you will take photo with a plane.
Vile vile ameongeza kuwa watoto hao walikuwa wakifanya vizuri katika masomo yao na walikuwa wakiongoza katika madarasa yao, na sasa familia hiyo imebaki na mtoto mmoja tu.
Mark is a second born, and Alex is third born. There are three. So the family now we are survived with one boy, one cat.
Kwa sasa familia hiyo inadai haki itendeke. Naye mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter ambaye ni jamaa wa familia hiyo anasema ameshtushwa na tukio hilo. Ali Chete, KUTV.